Mtazamaji, umewahi jiuliza tangu zamani ni kwa nini wanaume huwa wanakufa sana katika jamii zetu? Hebu iangalie dunia ya leo. Wanaume huwa wanakufa sana. Tumezika wanaume wengi sana. Kwa hivyo sisi kama jamii ni vema tukaweze kuketi, tukaweze kuongea ili tujue tangu zamani ni kwa nini wanaume wanakufa sana, si ndio? Kwa hivyo unaweza ukasema wewe hauna haja na haya maneno, lakini ujue pia uko na watoto ambao ni vijana. Ndiyo, iende ikawa hauna kijana, uko na msichana, si ndio? Lakini ujue siku moja huyu msichana wako ataenda kuoleka na kijana. Kwa hivyo kama jamii ni vema tukaweze kuwafundisha vijana wetu, tujue tatizo liko wapi, kwa nini wanaume wanakufa sana. Tunaelewana? Kwa hivyo sisi kama jamii hatutakubali kuona wanaume wakifa kwa njia hizi. Tunaelewana? Kwa hivyo nilikuwa naomba niulize akina mama, kwani siri ni gani? Tunaona akina mama wanaishi sana kuliko wanaume, si ndio? Kwa hivyo ni vema tukaweze kuongea na hao akina mama pia wakaweze kutuambia kwani siri ni gani? Mimi ninajua wakati ambapo kuna ugonjwa watu huwa wanakufa, lakini dawa ikipatikana watu huwa wanapata matibabu, si ndio? Kwa hivyo tukipata dawa ama tukipata jibu la hili swali, kusema ukweli, wanaume wengi wataweza kuokolewa, si ndio? Kwa hivyo ndio maana ninauliza ni kwa nini wanaume tangu zamani ndio wanakufa sana kuliko akina mama? Mnanielewa?